Kwenye makala maalum tunaangazia maisha na safari ya mkewe Rais Mteule Rachel Ruto ambaye ni rafiki wa karibu sana na wa dhati wa Rais Mteule William Ruto. Ni nadra sana kupatikana kwenye mahojiano ila ana mambo mengi chini ya mbawa zake. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Take the position in the inauguration arena.
Itakumbukwa kuwa Rachel Chebet Ruto ni mpangaji wa kwanza wa makao rasmi ya naibu rais katika eneo la Karen, Nairobi, eneo ambalo limekuwa gumzo miongoni mwa Wakenya. Mke wa naibu wa rais ambaye ni nadra sana kupatikana kwenye mahojiano, ila na mengi chini ya mbawa zake. Haya ni makala kumhusu Bi Rachel Chebet Ruto na mimi ni Elvis Kosgei. Alizaliwa katika eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega, tarehe 20 Novemba mwaka 1968, wazazi wake wakiwa Samuel Kimeto na Susan Kimeto, mtoto wa tano kati ya watoto wanane, wavulana watatu na wasichana watano. Chebet akakuwa katika kimo na akili, akasoma akajielewa. Mwaka 1972 akajiunga na shule ya msingi ya Likuyani na kufanya mtihani wa CPE mwaka 1981. Kutokana na akili zake za mchwa, akapata nafasi ya kutikisa bongo katika shule ya upili ya wasichana ya Butere, kama asemavyo mwalimu wake wa Kiingereza katika shule ya msingi ya Likuyani, Naftali Olasia.
1974 na akaendelea hadi mwaka wa 81 ndio alifanya mtihani wa CPE, na alipo results zilipotoka akawa amechaguliwa kwenda Butere ambayo ilikuwa provincial high school. Na katika shule alipokuwa kule alipenda Kiingereza sana na mathematics, na pia upande wa CRE alikuwa na perform vizuri sana, na kwa sababu alikuwa pia anapenda mambo ya kanisa, yeye kupitia kwa baba yake kanisa lao la Likuyani AIC walisaidia wale wanafunzi ambao walikuwa wanatoka kwa wazazi hao.
Mwaka 2021 Bi Rachel Ruto alimzawidi mwalimu wake huyu gari la kifahari kutokana na jitihada zake pevu za kuwa mwalimu bora si bora mwalimu.
Aliniletea gari, na gari hilo limenisaidia sana kwa sababu ninapoenda kwa matibabu, in fact accident yenyewe nilipopata 2015 nilivunjika hip bone, na hiyo nikawekwa chuma. Sasa hiyo ndio nilipomweleza akasema nitaona, na mwezi wa February last year 2021 ndio aliniletea gari mpaka hapa nyumbani. Upande mwingine wa wale ambao alisoma nao, nashukuru kwa sababu tumefanya coordination nzuri na tuliashua yeye, Mungu akipenda sisi pia tungefurahi tukiona akiwa First Lady of the Republic of Kenya.
Kwa mjibu wa Naftali, Kiingereza anachokiporomosha Rachel utadhani kazaliwa nacho. Anakumbuka kama jana jinsi Rachel alikuwa kisu kilichopata katika somo la hisabati, dini na Kiingereza.
Nimesema tulimlea kwa njia ya Kikristo na ya kushirikiana na watu, hatabadilika. Nina imani vile nimekuwa na yeye hata alipokuwa akifanya hiyo mradi yake ya nini ya women Jojo, nimeona nimekuwa naye this year na nikaona bado hajabadilika, hako tuna ule utaratibu wake, na kwa hivyo akifanywa, tuna imani ya kwamba Atamsaidia His Excellency kurun this country properly.
Akiwa mmoja wetu hapa kama msichana wetu, tunamwombea ili akipata nafasi hii tunajua kwamba atakuwa ni wale ambao wamekuwa mbele wakiitwa First Lady, na tutajivunia sana haswa sisi kama jamii watu wa Likuyani. Amesoma hapa Likuyani Primary, akaenda Butere Girls, kisha akaenda Kenyatta University. So ni msichana ambaye ama ni dada yetu ambaye tulimheshimu, tulimtambua, alikuwa ni mtu wa bidii, na najua wakipata nafasi hii watahakikisha kwamba maisha ya Wakenya imeimarika.
Chini ya kwapa lake, Rachel ana shahada ya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta na uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Catholic University of East Africa. Japo alikuwa mwalimu wa miaka ya 90, alijiuzulu ili kuwajibika na masuala ya familia.
Huwa nawaambia kina mama, hata mkituona tunakuja, si ati tunakuja kuwaletea mambo mageni, tunakuja tu kuwaletea yale mambo ambayo mnajua, lakini tungependa kuona vile tunaweza kusaidiana ili tuweze kuzidisha ama kuimprove ile kazi ambayo tunafanya.
Huba lake na naibu rais William Ruto liliota likachipua na kuchanua miaka 1990 katika kanisa. Wakajaliwa na watoto Nick Ruto, June Ruto, Charlene Ruto, Stephanie Ruto, George Ruto na Nadia Cherop Ruto. Kipindi mumewe akiwa mbunge wa Eldoret Kaskazini, ni wachache sana walimfahamu Rachel, ila mwaka 2013 Rachel Chebet Ruto alitikisa anga katika upeo wa kitaifa baada ya barafu wa moyo wake nyonda mkalia ini kwenye figo William Samoei Ruto kuapishwa kuwa naibu wa rais wa kwanza wa taifa. Hapo jina la Rachel likawa si geni katika vyombo vya habari. Kando na sherehe za kitaifa, Bi Rachel Ruto amekuwa akijishughulisha na mikutano ya kina mama kama vile Joyo, maombi na makundi ya kina mama,
Kitu tukifanya polepole na tukikuwa committed, tuachane na mambo ya hiyo kuvurugana katika group, mtaona vile table banking itatusaidia. Mimi imenisaidia.
na hata kuwa mfugaji hodari wa kuku katika makazi yao ya Sugoi, eneo bunge la Turbo, Uasin Gishu. Kando na hayo, amekuwa shiki wa mashindano ya mbio za baiskeli huku akihusisha wadau kutoka sekta mbalimbali hususan vijana, nia na madhumuni ikiwa kuhamasisha umma kuhusu hali ya anga na afya.
Na tulikuwa tumeenda speed. Tungefika nyumbani within 5 minutes. Sijui vijana walifanya nini kwa nini bump. The next thing, Jared was on the tarmac. Tumefika hapa nini hii shule hii Hillcrest. Kufumba na kufumbua. Kichwa ya baiskeli katano. Sitina ndio huyo. Ameenda hivi. Si hawezi acha baiskeli. Akashika baiskeli akarudi karibu aende kwa train. It was dramatic, lakini hakuachilia baiskeli.
Rachel pia ambaye ni mhimili wa mumewe amejitokeza kumshikia nguo naibu wa rais William Ruto kwenye masala wa kadha.
Giving ni kitu ameanza leo. Kwa hivyo mi naomba tu watu wasisumbuke kusema wanapeana. Yeye atapeana, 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 atapeana hata mpaka hatakuwa nayo. Lakini Biblia inasema kwamba ile mkono ambayo inapeana ndio inafanya nini? Eh? Siri ya kupokea ni kufanya nini? Siri ya kupokea ni kufanya nini?
Rachel Chebet Ruto ambaye amejisawiri kuwa mtu mnyamavu amekuwa akimshadidia sifa mumewe katika kampeni zake, na endapo mumewe atafaulu kuwa rais wa tano wa taifa hili, basi Rachel Chebet Ruto atapanda daraja na kuwa mama wa taifa wa tano.
Na mtazamaji, basi makala hayo yananifungia daftari la taarifa jioni ya leo. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, mwenzangu.